Uhali gani mtazamaji wa BMTV Tanzania? Kama unavyojua katika kipindi cha Gombo la Leo, leo hii tumetembelea katika kanisa la FPCT Boko kwa Mpemba. Kama unavyoweza kuona tayari tumekutana na mtumishi wa Mungu Elijah Mtishibi. Of course amekuwa ni zaidi ya rafiki, amekuwa ni zaidi ya mtumishi ambaye amesaidia watu wengi. Nafikiri hata unavyoweza kuona, unaweza kuona jinsi ibada ilivyokwenda na mambo yalivyokwenda. Basi tuna kila sababu ya kuongea naye maneno mawili matatu, atatuambia. Baba, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Habari ya uzima?
Ni njema kabisa.
Ndiyo. Basi leo hii kama tulivyokuwa sote katika ibada, nafikiri mtazamaji wa BMTV Tanzania anataka aone kwamba akusikie japo kwa neno. Naona ameona wakati unafanya maombezi, unafanya vitu vingine, lakini nataka aone pia kwamba asikie neno kutoka kwako. Unajua neno linalotoka madhabahuni pia ni ngome imara, sio? Karibu sana. Nataka ujitambulishe jina lako. Basi karibu sana.
Asante. Bwana asifiwe. Jina langu ninaitwa Mchungaji Elia Mtishibi. Ni mhubiri wa Injili ambaye Mungu amenipa neema kuhubiri mataifa mengi, lakini pia ni mchungaji ambaye ninachunga kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania, FPCT kwa kifupi, ambalo liko hapa Boko kwa Mpemba. Niseme kitu kimoja kwamba Mungu anawapenda watu wote. Kwenye Zaburi ya 50 mstari 15 neno la Mungu linasema, neno la Mungu limeweka wazi pale ya kwamba kila mtu mwenye shida amuite naye atamuitika. Neno linasema niite, nitakuitika nawe utanitukuza. Kwa Mungu anachokihitaji kwetu ni kumuita katika shida na matatizo mbalimbali ambayo tunaweza tukawa nayo. Mwanadamu ambaye ameumbwa ana changamoto mbalimbali ambazo anapigana nazo. Kwa Biblia inaposema uniite, mtu asiye na shida hawezi akamuita, ila mtu mwenye shida ndiye anayemuita. Inaposema kwamba call on me on the day of your trouble I will deliver you, ni kwamba Mungu anapotaka tumuite siku ya shida atatuokoa. Tunapomuita anatuokoa kwa sababu yeye ni Mungu. Na kwenye Yeremia anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa you can see kwamba Mungu ni wa wote wenye mwili. Na kama Mungu ni wa wote wenye mwili, anajihusisha na wanadamu wa kila aina na wanadamu wa type zote. Kwa kuwa yeye ni mwenye mwili, anawashughulikia. Anashughulikia shida zao, anashughulikia matatizo yao, anashughulikia mahitaji yao, anashughulikia na vita mbalimbali ambazo wanazo. Unataka promotion, anakuambia niite. Unataka mambo fulani yafanye ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, anasema niite. Kwa hiyo tukimwita Mungu atahusika.
Amen. Mtazamaji wa BMTV, kama unavyoweza kuona kwamba kila kitu kinachotoka madhabahuni ni bam bam kabisa. Pastor, mimi na swali moja ambalo pengine mtazamaji angependa kufahamu zaidi. Tumeona watumishi wengi sana hasa wa makanisa ya kiroho wanaingia sana kushambulia mambo ya siasa. Sijui kwa upande wako unalisemaje, katika Bible imesemaje kwa upande wa mtumishi wa Mungu kuzungumzia mambo ya siasa, na sometimes wanaweza kuabuse hata upande wa serikali. Wewe una neno gani juu ya hilo?
Kitu ambacho naweza nikakizungumza ndugu zangu kwa habari ya siasa, Biblia imeweka wazi, ya Kaisari mwachie Kaisari na ya Mungu mwachie Mungu. We must be separated from siasa, political things. For us who are spiritual people, we supposed to be spiritual and deal with the spiritual matters. Things with the politics, we must leave those who are called in politics. But for us who are being called in this field of ministerial, we must do God's work.
Amen, amen. Pastor, hivi wewe ni kabila gani? Umejibu vizuri lakini naona umeongea kwa ngeri sana. Ni Mtanzania kweli au ni sio Mtanzania? Mtazamaji anataka fahamu.
Mimi ni mzaliwa wa hano hano hapa hapa.
Kigoma. Na mtazamaji wa BMTV anaitwa Pastor Elijah Mtishibi kutoka hapa FPCT Boko kwa Mpemba. Na wewe karibu katika huduma za ibada mahali hapa. Pastor, tunapoelekea mwisho katika mazungumzo yetu, una neno lolote labda kwa jamii pamoja na kwa kanisa? Pengine jamii unajua inahitaji maneno sana kutoka watumishi kama nyie. Una neno gani? Karibu.
Kitu tunachoweza kuzungumza, ikiwa unaweza ukapitia mambo yoyote yale magumu, wa kumkimbilia ni Mungu. Achana wachawi, achana waganga. Mwamini Mungu. Jambo lolote ile ambalo unaweza kuwa unalipitia ni changamoto katika maisha ya familia, ni changamoto ya kikazi, ni changamoto ya kimasomo. Hebu mwambie Mungu ahusike juu ya maisha yako.
Usikimbilie watu wengine wala vitu vingine wala waganga wala wachawi, ila mkimbilie Mungu. Mungu atahusika na mambo yako kwa kila namna. Kwa mwachie Mungu. Sisi tuko hapa Boko. Ukiwa na shida ya maombi, ushauri, lolote lile ambalo unahitaji Mungu alitende, njoo onana na sisi, tutakusaidia. Na Yesu mtenda miujiza wa Galilaya hata kuacha vile ambavyo ulivyo. Wengi waliofika hapa wamekutana na Mungu, na wewe pia utakutana na Mungu. Mungu akubariki.
Baba, kwa mawasiliano pamoja na namna ya kufika.
Kama unatokea labda Tegeta au unatokea Mbezi au unatokea Posta, unaweza ukaja na gari, magari haya Bagamoyo, ukaambia kushushe Boko kwa Mpemba. Ukishuka hapo Boko kwa Mpemba utaona bango la FPCT. Ukiona bango la FPCT kuna barabara ya kupanda moja kwa moja kuja kanisani. Ukiuliza tu mtoto yule kanisa la FPCT Boko kwa Mpemba atakuonyesha. Namba zangu za simu ni kama ifuatavyo: 0714 46 55 11. Lakini ninao nyingine namba ya Voda, unaweza ukanipata kwa 0754 077 462. Ukiwasiliana mimi masaa yote 24 niko hewani, tutaweza kuongea na tutaweza kushauriana. Karibu sana na Mungu akubariki zaidi.
Amen. Baba, asante sana, Mungu akubariki. Nafikiri na sisi tumebarikiwa sana pamoja na crew nzima ya Gombo la Leo. Basi kutokea hapa katika kanisa la FPCT Boko kwa Mpemba, kwa Pastor Elijah Mtishibi. Kanisa hili kama unavyoona mambo ni bam bam kabisa. Basi ulikuwa nami Peter Haluse, nyuma ya kamera alikuwepo Samson na mwongozaji mwingine alikuwa anaitwa Zakaria Patrick. Basi mpaka wakati mwingine kwenye Gombo la Leo, tukutane wakati mwingine tena. Mungu akubariki sana. Asante.
This is a BMTV online channel.